Umuhimu wa ushauri nasaha hauwezi kusahaulika kama njia moja ya kukuza hisia za usalama miongoni mwa vijana wanaobalehe na namna ya kuishi kwa amani katika jamii.
Imekuwa ni changamoto kwa vijana wengi ambao wametoka katika mazingira mbalimbali, lakini kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametupa tumeweza kushirikiana nao, kuwaelekeza, kuwapa ushauri na hata kuwaalika washikadau wengine ili waweze kuwasiliana na wao ili kuona kwamba nidhamu yao imekuwa ni ya manufaa na imebadilika.
Mabadiliko ya kimwili, hisia, saikolojia na maumbile hushuhudiwa wakati mtoto anavuka kutoka umri wa utotoni kuingia ujana na vilevile utu uzima. Ndio hapa tabia huathirika na mandhari ya mtu. Wakati mtu anapojipata akisobwa na msukumo wa kubadilisha tabia kutoka kwa wenzake, na hapa ndipo vijana huhitaji mwongozo maishani ili wasishawishiwe, wasipoteze mwelekeo.
Most of our schools are day schools. As we talk now, we have a very rapid growth of day schools, and when we leave them to go home and the other areas where they are not interacting with the teachers, they are exposed to a lot of things outside there, whereby they experiment a lot of things and they meet with a lot of friends who maybe teach them things that are not making them to become good, have good morals. The other thing is that the age bracket of the students we have are teenagers, which whereby they need to experiment a lot and have the practical life, which maybe after we teach them or we guide them or we counsel them, they just go and on the other side they get the practical life in it.
Shule nyingi hutoa nafasi ya ushauri nasaha kama somo la lazima kusaidia mwanafunzi kujielewa kulingana na hali walizonazo ili kuwasaidia. Maendelezo yake yanaonekana kutozaa matunda kwa baadhi ya shule humu nchini. Hii ni kutokana na utovu wa nidhamu ambao hushuhudiwa kila mara kupitia vurugu shuleni. Mara kwa mara ikiripotiwa kuwa wanafunzi wamehusika katika kubugia vileo. Hali ya kuelekeza mwana katika njia inayofaa ni mojawapo ya njia ambazo jamii inafaa kutumia katika malezi. Ukosefu wa uwajibikaji kwa mwanafunzi ndio chanzo kikuu cha ukosefu wa nidhamu.
Wapa wanafunzi guidance and counseling ama ushauri, kwanza tunawafunza na tunawaachia wao wenyewe kufanya uamuzi wa maisha yao. Kwa hivyo hiyo inaweza changia kuwa after tumewaacha hawafuatilii ambacho tumewafunza.
Msukumo kutoka kwa jamii ni kati ya uchochezi wa kulegeza tabia kwa mwanafunzi.
Binadamu tofauti tofauti ambao na changamoto tofauti tofauti, na inahitaji kujitolea kwingi sana, kuchukua muda wako kukaa na wao, kuongea na wao na kuwapa ushauri, kwa sababu hilo ndilo Mwenyezi Mungu ametupa, na kama walimu kana kuwa darasani tuna wajibu wa kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa ili wawe ni watu wa kuegemewa na kuangaziwa katika siku zijazo.
Brian Nzioki, makala ya elimu na Undugu.